Kesho linasema kwa nini sio rahisi kuamka, kuomba na kusoma neno. Kwa nini sio rahisi? Kwa nini sio rahisi? Tuliona mambo kadhaa, tukaona kwa nini sio rahisi kuamka, kuomba na kusoma neno. Tukaona jambo la kwanza, haya ni mapambano au vita ya kiroho. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuamka asubuhi na kuomba sio jambo rahisi, hiyo ni vita. Namba mbili, tukaona kuna udhaifu wa kimwili. Miili ni dhaifu japokuwa roho iradhi. Mwili ni dhaifu ijapokuwa roho iradhi. Tukasema basi tujiangalie mioyo yetu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikatujia ghafla kama mtego unasavyo. Namba tatu, tukaona ni ukosefu wa nidhamu ya kiroho. Ukosefu wa nidhamu ya kiroho. Wakati mwingi watu hawana nidhamu wala hawajinidhamishi kwenye eneo la kiroho. Wanachukulia mambo kirahisi, wanaona ni kawaida, na ndivyo inavyoendelea kuwa kawaida. Lakini tukaona namba nne, ulimwengu wa shughuli nyingi. Shughuli nyingi, mawazo, kazi, biashara. Akasema haya yote ni sawa, lakini haya mambo je, yanatuondoa kwa Mungu au yanatusogeza kwa Mungu? Namba tano, tukaona ni ukosefu wa kiu ya roho. Tukajifunza tukasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Tukaona mtu mwenye kiu hawezi kulala usingizi. Kusema kama ayala aoneavyo kiu, aonavyo kiu ya mito ya maji, ndivyo aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu wangu. Haya ni maneno ya Mfalme Daudi. Alikuwa na kiu kiwango kisichoneneka. Akasema bila kiu hii maombi na kujifunza neno haviwezi kuonekana kama mzigo katika maisha yako. Leo nataka nizungumze kuhusu mitego ya adui. Hebu tuende pamoja kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 18 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 18 mstari wa 4 na wa 5. 18 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Namba 2, kamba za mauti zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Lazima ukumbuke kwamba tunapookoka tunakuwa watu ambao tulikuwa wafu tuliofufuka. Sawa sawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, anasema basi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Na anasema tumeokolewa bure kwa neema yake. Sasa tunapokuwa tumeokoka, ule ufu hauhami ghafla, maana hauhami kwenye mwili. Kinachohama ni dhambi, lakini mwili ule wa mauti bado nao. Ndio maana ndugu yetu na mtume Paulo anasema, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mimi ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa sababu lile ninalotaka kulitenda silitendi, na lile ninalolitenda ni lile nisilotaka kutenda. Unaanza kugundua kwamba shetani ni very tricky. Yuko pale kuhakikisha anatuharibia maisha. Sasa wewe kama Mkristo ujue kwamba shetani hujaribu kufanya Mkristo alale zaidi, aone maombi sio kitu cha maana, au aweke kipaumbele kwenye vitu vingine.
Shetani hakuna siku amewahi kuyafurahia maisha ya mtu ya maombi. Lakini sio tu shetani, mwili wako haujawahi kuyafurahia maisha yako ya maombi. Bwana atusaidie. Mnang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Hakuna siku hata moja utakutana naye useme sasa nimefikia, ni wakati ambao ninaweza nikasimama nikajigamba. Hapana. The devil is there. Siku zote yuko pale, anakutafuta, ahakikisha haupigi hatua yoyote kuelekea maombi yasiyokuwa ya kawaida. Haupigi hatua hata moja. Hili ndilo jambo ambalo watu wengi hawajui. Ziko kamba za mauti. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kumbe unapojisikia hofu kuamka, kumbe unapojisikia hofu kuamka, kuinuka na kwenda kanisani, kuna mafuriko yamekuzunguka na huyaoni, na yako katika ulimwengu wa roho. Hello? Tunaelewana au nimeshawaacha? Tunaelewana au nimeshawaacha? Tuko sawa sawa? Kuna mafuriko ya uovu yamesha kukamata pale, huko pale, na hujui kwa nini huwezi kunyanyuka. Umewahi kukuta siku moja unatamani kuamka, alafu unasikia kama kuna mtu amekushikilia kitandani. Alafu ghafla unashangaa, unachukua simu unaanza kuangalia vitu visivyokuwa na akili. Ghafla unajikuta uko kwenye mambo ya ajabu. Hata unaweza kujikuta unapiga umbea kwenye simu, eti nani, eti naniliu, Ni nini msaada? Anasema namba 5, mstari wa 5, kamba za kuzimu zikanizunguka. Baada ya zile za mauti kunizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kisha nikashangaa kamba za kuzimu zikanizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Nikaiona mitego hii hapa. Ndio maana naomba nikuhakikishie, hakuna mtu anayeweza kutokea asubuhi ametokea kwenye magoti akatembea kwenye neno siku nzima, alafu kesho ukakuta eti anarandanda mtaani hana akili. Anazo. Unakuta zipo. Ukiona mtu ameanguka, alianza kidogo kidogo. Kwanza alianza kushindwa kuomba, alianza kushindwa kusoma neno, kisha akaona makusanyiko ni kitu cha kawaida, kwa sababu jambo la kwanza alizungukwa. Lakini ngoja nikwambie kitu, usisahau, anaanza kusema wewe Bwana ni nguvu zangu, ninakupenda sana. Lakini anasema Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, nitakaye mkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Kama Bwana hajawa ngome yako, angalia Bwana alivyo mkuu. Angalia Bwana alivyo. Bwana ni jabali, Bwana ni boma, Bwana ni mwokozi, Bwana ni mwamba, Bwana ni ngao, Bwana ni pembe, Bwana ni ngome. Ni hapo tunapataga msaada. Ni hapo tunapataga nguvu. Wakati mwili unapoinuka unakimbilia kwenye pango lako. Wakati mwili unapoibuka unakimbilia kwenye ngome. Wakati mwili unapoinuka unasema jabali njoo niangukie, maana Biblia inasema akimwangukia mtu anamsaga tikitiki. Karabash katel karaboska. Unapokubali akuangukie huyu Yesu aliye jiwe kuu la pembeni, kinachotokea ni kwamba anahakikisha amekusaga tikitiki.
Na akikusaga tikitiki usisahau yeye ni maji ya uzima. Unaingia ndani ya yale maji unachanganyika. Wewe uliyesagwa tikitiki, ukiingia ukiwa kama viungaunga uliyesagwa na lile jiwe, naomba nikuambie, kama za mauti zikikufunga haziwezi kufunga maji. Maji hayafunguagi na kamba. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yohana anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo unasema pamoja na kwamba mwili una shida, roho yangu nitaipeleka mahali ambapo nitakuwa salama. Ondoka kwenye kitanda. Usikubali kulala. Kamba za mauti zikikuzunguka, hey, mafuriko ya uovu yatakutia hofu. Utajisikia naweza nikafia njiani. Kusoma kitabu cha Mithali anasema mvivu amesema njiani, njia kuu kuna simba. Mvivu amesema. Kwa sababu kamba za mauti zimekuzunguka, hauyaoni mema mbele yako, kwa sababu kamba za mauti zimekuzunguka. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Lakini anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Wapi? Hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Acha Mungu asikie kilio chako. Acha Mungu asikie kilio chako. Amka. Usifikiri ni rahisi. Haiwi rahisi leo, haiwi kesho. Kuna kamba za mauti. Wewe mwili wako ni wa udongo. Mnanielewa sawa sawa? Hamna siku utakuwa wa chuma. Mwili wako umetokana na mavumbi. Kila mara unapenda kulala, maana huko ndo kwao. Hata ukifa leo wewe utaenda mbinguni au utaenda jehanamu, utajua, lakini mwili wako utabaki mavumbini. Kwa hiyo mwili wako kulala ndo maisha ya milele. Unalalaga. Nyanyuka, jiambie sitalala, nitainuka kwa kuwa mimi ni shujaa. Kwa nini? Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu. Bwana ana masikio yanayosikia. Ukisikia umechoka sema Bwana ana masikio yanayosikia, nitakwenda nilie mbele zake. Nilipomlilia kilio changu kiliingia masikioni mwake. Nilipomlilia ndipo nchi ikatikisika. Nilipomlilia ndipo nchi ikatetemeka. Nilipomlilia ndipo milima ikasukasuka. Nilipomlilia ndipo akakasirika, maana yeye ni Baba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sikia, Paulo alisema tusije tukadanganywa na shetani, kwa maana hatuna ujinga. Ngoja tusome pale Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Anasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Shetani asije akapata kutushinda. Kuna kamba za mauti, lakini usiruhusu zikushinde. Usiruhusu akushinde. Usikubali kabisa zikushinde. Kwa nini? Hatukosi kuzijua fikra zake. Haleluya, haleluya. Jamani haleluya, haleluya. Ni muhimu ukagundua kwamba katika maisha kuna mitego ya adui. Kuna kamba za mauti. Kuna kamba za kuzimu. Na zote zinakutafuta zikuzingire na kukupeleka mahali usikotaka kwenda. Ni muhimu ukaamua kusema sitakubali kuziingia, maana hizo ni fikra za nani? Za adui. Anasema ili tusije tukadanganywa na shetani, kwa maana hatuna ujinga kwa hila zake. Hii tafsiri ni ngumu, lakini anafafanua kitu fulani. Anasema hivi, tusije tukadanganywa na shetani, Kwa maana hatuna ujinga kwa hila zake. Hatui wajinga kwa hila zake. Don't be you stupid. Usiwe mjinga kiasi cha kukubali shetani akayatega maisha yako. Haleluya. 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 Kusudia kuwa mshindi hata pale ambapo umefika mahali ufikiri umefika mwisho. Namna gani tunakuaga washindi kuzishinda kamba za giza? Kama jana niliomba dakika 5, shetani atakuja na nguvu ya dakika 5 au 5:30. Nisikilize kwa makini hapa, nimeshuka kwa sababu natamani nisiende juu sana. Kama jana nilikuja na niliomba dakika 5, leo shetani atakuja na nguvu kidogo ya zaidi ya dakika 5. Kama jana niliomba kwa nguvu dakika 5, shetani atahakikisha leo nakuja nikiwa nimechoka kidogo. Yaani kale kamzigo atakako nibebesha, kale kakamba atakako atahakikisha ni zaidi kidogo ya ile dakika 5 yangu. Maana yeye halali na ana hila. Leo nikitaka kuzishinda zile dakika 5 nakuja nikiwa nimenuia. Mimi niliamka leo nilipokuwa bafuni naoga, nikawa najiambia leo nataka niombe kiwango kile nitasikia roho yangu imekutana na Mungu. Yaani najiambia kabisa leo nitaomba. Nimekuja pale nimepiga magoti, hata kiongozi wa maombi anamaliza maombi najiuliza mbona amemaliza? Yaani huwezi amini, nimepiga maombi pale, nimepiga magoti pale na dakika 38 na kuja kunyanyuka naona kama tumeomba dakika 5. Nimejiambia nikiwa bafuni nataka niombe mpaka nisikie kama vile ninahama kwenye eneo hili. Yaani wakati mtu mwingine anasinzia, mimi nina shauku nihame. Nikipiga magoti sijasikia hata kama nimepiga magoti. Yaani ni kama vile nilikuwa yaani kama nimekaa nimestarehe kwenye kiti fulani. Unahama. Hivi mwenyewe kuomba mpaka unasikia unahama, kwa sababu shetani anataka uombe maombi fulani. Niliwafundisha kipindi fulani kwamba kuna maombi huwa yanaishia ukiomba yanatembea tembea hapa. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa haya sio maombi nimeomba. Yaani yanatembea tembea, yanatembea tembea. Jana nilikuwa nawafundisha kuhusu laboring in prayer. Ile neno laboring in prayer maana yake kuleba ni kitu ambacho ni lazima kizae. Neno leba ni ile neno ambalo linalotumika kule leba, yani unapenda mahali pa uzalishaji. Hasa maombi ambayo unaomba yanaishia hapa, hayazai chochote. Lakini kuna maombi ambayo yanapanda yanazuiliwa. Kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9 na ya 10 tunaona sura ya 10 anasema, lakini yule mkuu wa Uajemi akanizuia. Angani kuna ngome, angani kuna falme, na kila anga lina mfalme wake. Wale waliokuwa Uajemi, Uajemi ni Irani ya leo. Hapo palikuwa na mfalme wa Uajemi, mkuu wa Uajemi ambaye alikuwa katika ulimwengu wa roho. Lakini Geita kuna mkuu wa Geita. Ukimshinda mkuu wa ufalme wa Geita unatoboa. Kabla hujashinda maombi yako hayaendi, yanabaki hapo. Na kadri unavyo push, kadri unavyosukuma kukahama zile dakika 5, ukahama dakika 10, akija na dakika 11 unaenda 15, akija na 15 unaenda 20, akija na 20 unaenda 40, akija na 40 unaenda 120. Yani unahakikisha unatembea, una travel, unasafiri kwenye viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu hakuna namna ya kushinda hiyo nguvu inayokushikilia kwa kamba za mauti kama sio kwenda zaidi ya kawaida. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Usikubali kubaki hapo ulipofikia. Tengeneza mpango wa kwenda zaidi. Usingizi hauishi leo, hauishi kesho. Huu mwili hautafurahia kuamka leo, wala hautafurahia kesho. Ni wakati wako kuamka na kujiambia hapana, naenda zaidi ya kawaida. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hatukosi kuzijua hila zake.
Hatukosi kuzijua fikra zake. Hatukubali kudanganywa na shetani, kwa maana hatuna ujinga kwa ila zake. Tuna akili, tunazijua. We are not stupid that he is so tricky. The devil is cunning. Bwana atusaidie sana. Wakati mwingine jana nikawa na tafakari, ukifundisha kanisa kuhusu maombi, watu watasema mbona anatufanya kama hatujui tunachofanya. Kuomba, kuomba, kuomba. Tumeomba sana Bwana. Sisi nikutana na mtu mmoja anasema yaani huyu mchungaji tunaomba mno. Yaani unakuja kutufundisha sisi kuomba wakati tulikuwa mahali fulani tunasoma Bible school actually. Mtu mmoja akaanza kusema yaani huyu mtu anatufanya kama vile sisi hatujui kuomba. Sisi tunajua kuomba. Usije kutuchanganya hapa. Unatupeleka kama watoto wadogo. Naomba nikwambie kitu. Ukisikia Roho Mtakatifu anasisitiza kuomba, ujue hujaomba. Nimesemaje? Ukisikia Roho Mtakatifu anasisitiza kuomba, ujue kuna kiwango unatakiwa kuvuka uende kiwango kingine. Sawa jamani? Yule mtu alikuwa anasema vile hivi ninavyoongea leo sio mchungaji. Na wakati huu alikuwa yani amekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 30. Lakini leo sio mchungaji. Usifike mahali ukapanda kiburi. Pokea mafundisho wala si fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana atusaidie sana. Ukifundisha sasa ukaanza kufundisha kuhusu uchumi, atasema huyu anatufundisha nini? Anatufundisha injili ya mafanikio. Ameacha kuhubiri injili ya kweli, sasa anahubiri injili gani? Ya mafanikio. Ukiacha kuhubiri injili ya mafanikio ukaanza kukemea dhambi, anasema hivi hapa kanisani hamnaga siku tunakuwa watakatifu, kila siku ni kuhubiriwa dhambi tu. Wanadamu wako hivyo, wamekuzingira kamba za mauti. Mwambie mwenzako, nalimuita Bwana akaniokoa, akawaka kwa hasira. Haleluya, haleluya. Namba 7, maisha ya dhambi. Hapa sio pepesi sana. Maisha ya dhambi, maisha ya dhambi hasa ya sirini. Maisha ya dhambi, maisha ya dhambi. Biblia inasema kama ningalitenda dhambi moyoni mwangu, Bwana asingesikia dua yangu. Maisha ya dhambi ni kizuizi kikubwa sana cha wewe kukua katika eneo la kuamka, kuomba na kujifunza neno. Katika Waebrania sura hii ya 11, 12 mstari wa 28 na wa 29, Waebrania sura ya 12. Biblia inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Hello? Tumtolee Mungu nini? Ibada. Mungu wetu ni mfalme na ufalme wake hautikiswi. Ni lazima tukumbuke kila mara, kama tukiishi maisha machafu hatutaweza kumsogelea Mungu. Hello? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Nitawapa kisa kimoja. Katika Biblia kuna kisa cha Sauli na Samuel, sura ile ya 15.
Sauli, Roho Mtakatifu nisaidie. Sauli ameambiwa aende akampige Agagi. Na Biblia inasema Mungu akamwambia muangamize Agagi kabisa na watu wake wote. Sauli akaenda akapiga, lakini akamchukua Agagi mwenyewe, akachukua kondoo walionona, akachukua na ng'ombe, akasema hivi nimeviweka kwa ajili ya kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Ghafla Samueli akaja akamuuliza, na hiyo sauti ninayoisikia ni? Maana anamuuliza umefanya nini? Unajua neno la Samueli lilikuwa gumu, anasema umefanya nini? Akasema hakika nimeitimiza amri ya nani? Anasema hakika. Kisha Samueli akamuuliza, na hiyo sauti ninayosikia ya ng'ombe na kondoo ni ya nini? Anasema watu walileta. Namba moja, maisha ya dhambi huwa yanakufanya ushindwe kukubali dhambi na kuanza kufanya kujitetea. Kuna watu nawahurumia sana humu. Namba moja, maisha ya dhambi hukufanya uache kuikabili dhambi na kuitubia na uanze kujitetea. Sauli anasema hakika mimi nimeitimiza amri ya Bwana. Na hao hizo kelele nasikia, anasema hapana, watu, sio mimi, watu walileta kondoo na mbuzi ili kumtolea Bwana dhabihu. Wakati Samueli alipoendelea kuwa mkali, anasema je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawa sawa na kutii? Anasema tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Akasema ni kwa sababu watu walisema. Akaendelea mbele kidogo. Wakati alipokaza, Sauli akakasirika. Namba mbili, dhambi hukufanya kila laumu inayokuja kwako ili utubu, unapokuwa ni maisha ya dhambi. Sizungumzii dhambi, nazungumza maisha ya dhambi. Hukufanya usikie hasira wakati ile dhambi inaposhambuliwa. Unajisikia vibaya. Usimesikia watu wanasema unanihukumu. Sauli akamwambia Samueli, uniheshimu. Uniheshimu basi kidogo. Yaani kwa nini unanifanyia hivi? Why are you doing this? Uniheshimu. Tafadhali uniheshimu. Naomba unisikilize. Naona watu wengine wanasoma Biblia. Nisikilize, wewe utaenda kusoma Biblia kwa wakati wako. Nikufundishe vitu vilivyo kwenye hiyo sura. Yaani anasema uniheshimu. Anatamani heshima. Umetenda dhambi, unaishi maisha ya dhambi, halafu unataka uheshimiwe. Hutaki kukabiliwa. Unashangaa yale maisha ya dhambi ndio yanaendelea kukushikilia chini. Unapotakiwa kuinuka, kuomba na kujifunza neno, yale maisha ya dhambi yanakuwa mzigo. Uniheshimu basi kidogo. Angalia nikuonyeshe. Baada ya pale tunaona Samueli anaanza kuondoka, anamwambia Bwana amekukataa wewe. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe. Akaenda akamshika Samueli nguo yake akairarua. Namba tatu, unapokuwa na maisha ya dhambi, kwa kawaida dhambi huwa inatafuta kujitetea. Ndio maana tukinyoosha maelezo sawa sawa, watu husema sisi tuna misimamo ya kiitikadi ngumu. Dhambi utafuta usalama. Badala ya kupona utashangaa, kwa sababu alikuwa na maisha ya dhambi. Anasema hivi, kama umeona ili vazi lilivyoraruka, Bwana amekurarulia ufalme wako leo, naye amempa ndugu yako. Namba 4 na namba ya mwisho, dhambi itakuondoa kabisa kwenye nafasi yako. Dhambi haina muamana na mtu. Ngoja nikuonyeshe.
Hatujielewi wakati mwingine. Hatutafuti kujua kuhusu ufalme, tunapambana na dharura. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema basi utafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtazidishiwa. Sisi tumeacha kuutafuta ufalme, tunatafuta haya mengine. Naomba nimalizie. Moja ya jambo ambalo dhambi inafanya ni kwamba linatufanya tuishi kinafiki. Tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Tumezungumza habari ya mzigo wa dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Nimesema hapo kufuata kukimbilia dharura. Mwisho anasema mstari wa 7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa ile kweli. Kumbe dhambi huwa inamfanya mtu aishi kinafiki. Nisikilize tafadhali, nisikilize. Hujaja hapa kulala. Alaje saa hizi? Iko hivi. Unapoishi maisha ya dhambi, kumbuka nazungumza maisha ya dhambi, sizungumzi kutenda dhambi, nazungumza maisha ya dhambi. Utajikuta unaishi kinafiki. Kuna mtu unatamani umfumbe. Sasa kinachotokea ni kwamba unakuwa kama uliyejiingiza kwa siri kwenye nyumba ya Mungu au kwenye nyumba ya watu. Unawachukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Watu gani? Waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Na kitu kinachofanya hii shida iongezeke ni kwamba hawa watu wanajifunza siku zote ila hawawezi kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Hii ilitakiwa iwe main point kwenye somo hili. Ukiona mtu unafundishwa leo, kesho unarudia yale yale, unafundishwa yule leo, unarudia, maana yake unajifunza ile kweli siku zote ila hauwezi kufikia ujuzi wa kweli. Kataa. Kataa hiyo tabia. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kufikia ujuzi wa kweli. Hao wanaitwaje kwa Kiswahili? Mtu anayejifunza siku zote ila habadiliki anaitwaje? Anaitwaje? Mpumbavu. Mpumbavu. Mtu anaanzaje kuwa mpumbavu? Mtu huanza kuwa mpumbavu kwa kupuuzia vitu vya msingi. Unashangaa huyu mtu yuko pale kanisani anaunganika na mtu mwingine aliyejiingiza kwa siri ndani ya kanisa. Wako pale siku zote, wanachukua mateka, na iko very specific. Mara nyingi wanaochukuliwaga mateka ni wanawake. Wanajifunza siku zote ila wasiweze kuufikia ujuzi wa kweli. Anatoa mfano kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Unashangaa una kanisa ambalo fundisha fundisha na wewe hawageuki, hawabadiliki. Unafika mahali unasema hivi inakuwaje? Yani kama kuna mtu mmoja anaishi maisha yaliyo bora kuliko ya kwako ya Kikristo, una hukumu. Tengeneza kiwango cha kukua jamani, haleluya. Naeleweka sawa sawa? Kusudia kuongezeka hatua moja. Badilika kwenye eneo lako la unafiki.
Badilika kwenye eneo lako la ujinga, pata maarifa kidogo. Kama unataka kuweza kuushinda mwili, kama unataka kuweza kuzishinda tamaa za maisha yako, kama unataka kuweza kumshinda shetani kwenye maisha yako. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wao ambao hawakupenda maisha hata kufa. Huwezi kupenda maisha ukamshinda shetani. Ukitaka kumshinda shetani lazima uwe na shuhuda za ushindi. Haleluya. Alipokuja na silaha hii, nilipanda juu zaidi nikamshinda kwa silaha hii. Tengeneza mazingira ya kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Hauwezi kuweza eti unashangaa tu unaamka pa, hapana, sio rahisi. Kesho tutaangalia jinsi ya kushinda. Simama pale ulipo.